Asante Mheshimiwa Spika. Kimsingi mimi nianze kwa kuunga hoja mkono. Naunga mkono hoja ili nisije nikasahau huko mbeleni, lakini nianze mchango wangu kama ifuatavyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania sasa tunapaswa kubadilika. Tuanze sisi viongozi na Watanzania wote kwa ujumla. Tunabadilikaje? Ninapozungumzia kubadilika, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapaswa kufikiri kimkakati. Yaani kila mmoja wetu afikiri kimkakati. Na kufikiri kimkakati, Mheshimiwa Naibu Spika, kutatusaidia kwa sababu kwanza tunakaribisha ushindani. Na kwenye ushindani manake anayeweza kuwa na uwezo katika kushinda atashinda tu. Na sisi kwa bahati mbaya sasa, kwa sababu hii ni fursa kwetu, inaweza ikawa bahati mbaya kwetu na ikawa sisi walaji na sio wauzaji. Sasa lazima tufikiri kimkakati wote kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji, lakini pia na wizara yetu ya mambo ya nje. Nianze na mambo ya nje. Tuna balozi mbalimbali huko nchi mbalimbali hapa Afrika. Sasa balozi zetu nazo zifikiri kimkakati. Tunao mabalozi lakini pia tuna maafisa ambao wako balozini. Je, tunawapeleka kule? Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe pia waziri wa mambo ya nje. Tutazame wale maafisa wetu waliopo huko nje, wapo kimkakati au tunawapeleka tu kwa sababu waende kutoa huduma kwenye balozi hizo? Nadhani nao tungepaswa kuwapeleka watu ambao wanakwenda kuwa mabalozi na maafisa ambao wako kimkakati. Lakini pia na balozi wetu pia zitumike kimkakati ili kuboresha biashara huko nje ya nchi ambazo zipo balozi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende eneo lingine, ni eneo la, nimezungumzia Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa Wizara ya Viwanda na Biashara sasa tubadilike na sisi tuwe walezi wa wafanyabiashara wa ndani ya nchi yetu. Kwa mfano, tunaona mtu kama Bakhresa, Azam, sasa ukienda karibu nchi zote za SADC anafanya biashara huko. Tunaona mfano mzuri. Lakini tunaona pia benki ya CRDB leo wako Burundi. Sasa nazungumzia pia kwa hiyo watu hawa wanapaswa kulelewa, na wakilelewa hawa wachache wengine watavutiwa, na wakivutiwa wengine manake pia itaongeza wigo mpana kwa wale wawekezaji nje ya nchi hizi ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Biashara sasa mnaweza kuwa walezi. Wenzetu China, mfano mzuri China. China, kampuni zote za ujenzi zinazokuja hapa Tanzania kujenga zinakuwa funded na nchi zao na China. Zenyewe zinapambana kutafuta tenda, zikishapata tenda zinakwenda kwao, wanapewa fedha kwa ajili ya kuendelea na miradi ya ujenzi. Na sisi yamkini tukashindwa kuwapa fedha hao wafanyabiashara ndani ya nchi yetu, lakini tuwa guarantee tu, tuweze kuwapa dhamana tu kwamba wakapata dhamana, serikali ikawa dhamana ya Watanzania wanaokwenda kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika. Hii itasaidia pia kwenda kwenye ushindani ambao na sisi utatuma manufaa makubwa. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala zima la taasisi za kifedha. Ukitazama Kenya wana benki kadhaa hapa nchini ikiwemo KCB. Tujiulize, Tanzania tuna benki gani kule Kenya? Sasa haya ni maswali ambayo kimsingi yanapaswa kutufikirisha ili na sisi tujipange kimkakati. Lakini pia haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni swala zima la sera na sheria zetu. Je, sera zetu na sheria zipo katika mtazamo ambao unaweza kutusaidia kama nchi kunufaika na mkataba huu? Kwa hiyo ni mambo ambayo nadhani kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda kwenye mkakati, kwenye ushindani ambao kimsingi lazima tujiandae. Kwa mfano, tunaweza kuanza na jambo la tukatazama tu kwenye comparative advantage. Sisi kama Watanzania, eneo gani sisi ni mabingwa, yani kwenye uzalishaji, na tukatumia hilo eneo kutusaidia compete na wenzetu. Mathalan kwenye mazao ya kilimo. Na imezungumzwa hapa na leo tumepata changamoto hapa, ni jambo ambalo wengine watatushangaa tukiwa tunajadili kununua mahindi leo hii, yani dunia inatushangaa. Dunia ingetutazama sisi tunajadili kuuza unga, kuuza, yani tumeshafanya processing, sio mahindi. Sasa tukiona tunafikiri kujadili mahindi, tutoke kujadili mahindi, tujadili bidhaa ambayo inakwenda kuuzwa. Huko Kenya tunapopeleka mahindi tunapata hasara kubwa sisi. Hilo lazima mjue, tunapata hasara kubwa kwa sababu unauza mahindi, kuna pumba na vitu vingi ambavyo tunavipeleka Kenya. Kwa hiyo tusiendelee kuuza raw materials, tupeleke bidhaa ambazo tayari zimeandaliwa nchini. Na hii haliwezi kufanya na serikali. Serikali ibaki kwa regulator. Serikali ibaki kwa regulator na sekta binafsi sasa iende kwenye kucapture production. Sasa mimi nasema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, lengo langu kuona kwamba kama nchi tunakwenda kunufaika na mkataba huu wa Eneo huru la biashara ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo katika haya, Mheshimiwa Naibu Spika, narudia kusema kwamba inawezekana. Inawezekana tukifikiri kimkakati, na kufikiri kimkakati kutatuwezesha sisi kwenda kuwa washindani kwenye soko hili la eneo hili la biashara, eneo hili la eneo huru la biashara ndani ya nchi yetu. Asante, naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.